Unaambiwa unyama unyamani na unyama ni mwingi ndani ya kikosi cha Simba mpaka unamwagika. Kuna miamba wapya ambao wameingizwa ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya msimu wa 2023-24, miongoni mwao ikiwa ni Luis Miquissone, Aubin Kramo na Fabrice Ngoma. Lakini kutokana na uwepo wa nyota wengine waliokuwa ndani ya kikosi cha Simba msimu wa 2022-23 ikiwa ni pamoja na Moses Phiri, Clatous Chama, kuna vikosi viwili matata ambavyo vinaundwa ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu mpya wa 2023-24 namna hii. Kikosi cha kwanza, Aishi Manula kwa sasa ni mgonjwa akiwa anauguza majeraha ambayo aliyapata mwishoni mwa msimu uliopita 2022-23, lakini akipona majeraha yake basi kipa huyu hakuna wa kumweka nje kutokana na uwezo wake mkubwa alionao. Shomari Kapombe. Kapombe kwa sasa ndiye beki wa kulia namba 1 wa Simba. Kwa muda mrefu hajachuja kutokana na mfululizo wa kiwango bora alichonacho. Ikumbukwe kwamba msimu wa 2022-23 Kapombe alikuwa ni kinara wa kutengeneza pasi za mwisho alipotoa jumla ya pasi 8. Mohamed Hussein, kama ambavyo imekuwa kwa Kapombe ndivyo ilivyo pia kwa beki huyu wa kushoto maarufu kama Tshabalala ndani ya kikosi cha Simba, bado hana mpinzani. Msimu wa 2022-23 alimwaga krosi na kutengeneza jumla ya pasi 6 za mabao. Che Malone Fondoh amesajiliwa kama mbadala wa Joash Onyango, ambaye Onyango atakuwa ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate. Bila shaka huenda anakwenda kufanya kazi nzuri. Henoki Inonga tangu atue Simba amekuwa muhimili mkubwa katika kikosi hicho akicheza beki wa kati. Msimu wa 2022-23 alitupia jumla ya mabao 3 ndani ya ligi kuu bara. Fabrice Ngoma baada ya kusajiliwa, mashabiki wa Simba wanamsubiri kwa hamu kushuhudia uwezo alionao baada ya kuonesha huko alipotoka kabla ya kutua ndani ya kikosi cha Simba. Aubin Kramo, winga ya kulia kwa upande wa Simba, msimu ujao atakuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Huyo alitokea ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Clatous Chama, huyu kwenye eneo la kiungo hashikiki. Msimu ujao ndani ya Simba anatarajiwa kuendelea pale alipoishia. Msimu uliopita alifanikiwa kuwa kinara wa kutoa pasi za mwisho ndani ya ligi kuu bara alipotoa jumla ya pasi 14. Jean Baleke ndiye mshambuliaji ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa kufanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba baada ya kujiunga na timu hiyo Januari 2023 na kufunga mabao 8 ndani ya ligi kuu bara. Wilson Onana anatarajiwa kuwa moja kati ya wachezaji watakaounda safu ya ushambuliaji ya Simba akicheza sambamba na Jean Baleke. Huyu ni ingizo jipya akiwa na uraia wa Cameroon. Luis Miquissone, kama kuna mchezaji anayesubiriwa kwa hamu kubwa ndani ya Simba basi ni winga huyu raia wa Msumbiji. Amerejea hapo baada ya kuondoka Agosti 2021 na amerejeshewa jezi yake ile ile aipendayo namba 11 mgongoni. Kikosi cha pili, Ali Salim atakaa langoni. Alifanya kazi nzuri msimu uliopita alipoumia Aishi Manula. Ni miongoni mwa wale waliokaa katika mchezo wa Kariakoo Derby, ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 2 Yanga 0. David Kameta, huyu ni beki wa kulia, amerejea ndani ya Simba kwa mara nyingine tena, kwa kuwa aliwahi kusajiliwa hapo alipokuwa akicheza ndani ya Lipuli, akasepa kwa mkopo, akacheza pia ndani ya Mtibwa Sugar. Israeli Mwenda, kutokana na uwezo wake amepelekwa upande wa beki wa kushoto kusaidiana na Tshabalala. Kennedy Juma ni beki wa kati, beki wa Mtumba ambaye alijiunga na Simba akitokea Singida. Hussein Kazi, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba, anacheza beki wa kati. Mzamiru Yasini Kiungo mkabaji mzawa mwenye spidi anayevuja jasho, wengi wanapenda kumuita kiungo punda. Hakika kazi yake huwa inaonekana ndani ya uwanja, sio mtu wa maneno mengi, yeye ni mtu wa kazi tu. Kibu Dennis, wamembatiza jina jingine, wanamuita mkandaji kutokana na namna ambavyo anafunga mabao yake kwa mguu wake wa kulia, lakini lile bao alomtungua Djigui Diarra kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kwa shuti kali ndilo lilofanya akaitwa jina la mkandaji. Abdalla Hamisi, ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba, huyu atakuwa kwenye eneo la kiungo. John Bocco, mshambuliaji mzawa mwenye uwezo wa kucheka na nyavu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bado yupo ndani ya kikosi cha Simba kuonesha makeke yake akiwa ni nahodha pia wa Simba. Saido Ntibazonkiza, kiungo mshambuliaji ambaye alimaliza msimu 2022-23 akiwa ametupia mabao 17 kibindoni na alitua tuzo ya kiungo bora na mfungaji bora pia, yupo ndani ya kikosi cha Simba. Moses Phiri, mshambuliaji wa kikosi cha Simba, ana uwezo pia wa kutokea pembeni. Msimu wa 2022-23 alitupia jumla ya mabao 10 kibindoni.